True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Aliniambia I'm a special child.
Wow.
So mimi kujua nimeambiwa niko special, nikajua niko sawa.
Alikujibu vipi?
I'm a special child.
Baba, don't worry, wewe you're a special child.
Yeah.
So you grew up knowing you're a special child. Mbona hilo linakuletea machozi macho?
Because I didn't know, I was supposed to know. Ilifaa nijue niko na udhaifu fulani ndio nianze kujikimu nikiwa mdogo. Lakini nilikuja kujua kama naelekea kidato cha pili.
True Story.
Kwa Kiswahili unahisi kama lingekuwa na utofauti wowote kama mama angekujuza na mapema? Sio
Ilifaa wanielimishe. Sasa wakati naelekea kidato cha pili ndio nilikuwa najua, sababu nilienda kidato cha pili kama sijui, niliambiwa wakati nilikuwa na join sasa.
Lipi lilitokea ikafikia wakati kwamba sasa Joe Mudikiza tunakujuza kwamba ni mtoto uliyezaliwa na selimundu ama sickle cell anemia?
Sababu nilikuwa naenda shuleni boarding school na nilikuwa niko kule peke yangu.
Form 1 ulikuwa day school?
Hapana, sikuwa day school. Nilienda form 1 boarding school. So I think the nurse ndiye aliambia mamangu lazima anijulishe sababu nabaki kule peke yangu, yeye hatakuwa hapo kunishughulikia kama wakati mwingine, so inabidi aniambie nikae nikijua. Ndio wakaketi chini, nikaitwa kabla tumalize hapo, and then nikaambiwa. Though nilikuwa nimeona kwa admission letter mama alikuwa amejaza mahali penye wanauliza kama mtoto ako na ulemavu fulani ama na ugonjwa fulani, niliona kama ameandika hapo hivyo, lakini niliassume tu aliandika sickle cell anemia.
Aliandika nini? Kwa ukasoma mwenyewe kwa karatasi chako.
Sababu kuna mahali inafaa uweke signature.
So hiyo barua unaisoma form 1 ama form 2?
Form 1.
Form 1.
Form 1, term 1 nikijoin.
Ukiwa unajiunga na, ulisoma shule gani high school?
And nilisoma form 1, nilisoma Kegoe secondary, and then nika transfer. Kegoe ilikuwa iko Vihiga. Nika transfer sasa nikakuja nikaenda Lumakanda Boys, hiyo ilikuwa karibu na nyumbani sababu walimu wa hiyo shule nyingine walisema inafaa nikuwe karibu na nyumbani. Nikaenda Lumakanda Boys form 2.
Maisha yako ya utotoni unameza dawa, na sasa hivi wakati umeanza kuielezea hali yako ya sickle cell anemia na kuwajuza watu, umesema kwamba umeishi kwa uchungu sana. Kuanzia utotoni vile ulikuwa tu uko katika hali ya uchungu kila siku.
Kuna hata wakati mwalimu alikuwa ananipeleka nyumbani tu. Inaanza kama niko darasani. Unajua ikianza huwezi vumilia. Na wewe ni mtoto mdogo unaanza kulia.
Ni uchungu wa aina gani vile?
Ni uchungu sana. Ni kama unakanyaga misumari yenye moto ama unakula wembe. It's like you're chewing razor blades and swallowing them. Na inaweza last from one minute, 2 minutes and even a week, even a month. Sometimes hata ukipata uchungu inakunumb tu yenyewe. Unakaa ni kama hujui kitu kinaendelea. You just become like someone who is possessed.
Pole.
Ikianza, inaanza iki-increase, inaanza polepole, ikianza kwa huu mguu ina migrate kila mahali. Saa zingine inaanzia kwa kifua. Sasa hiyo kifua ndio chungu zaidi. Ni kama mtu anakugongelea misumari. Kugongelea misumari ama umezikalia tu.
Sababu ukisonga unasikia ni kama zinaenda ndani zaidi. Nasikia uchungu kabisa.
Uchungu. Bado nitasalia pale nyumbani kwenu kidogo. Ndugu zako, wewe ni mtoto mzaliwa wa pili na kuna wengine wawili nyuma yako na kuna huyo mkubwa wako. Ndugu zako labda walijua kwamba unaugua ugonjwa huu na labda mama alijaribu kuwahamasisha waishi nawe kwa njia fulani.
Nafikiri dadangu mkubwa peke yake ndiye alijua nikiwa mdogo. Yeye ndiye alikuwa ananipeleka shuleni, yeye ndiye alikuwa ananipangia madawa. So yeye ndiye alikuwa anajua. Hata alikuwa ananibeba kwa mgongo akinipeleka shule, tena atanikujia jioni. Na yeye alikuwa mwanafunzi pia wakati huo nikienda shule. I trust my mom. Sasa sikukuwa na maswali mingi. Wakati sasa nimeingia shule form 1. Wakati nimeingia form 1, hapo sasa ndio waliniambia.
Oh, form 1.
Waliniambia nikiwa form 1. Lakini hawakunielezea kwa upana, waliniambia tu briefly. Kuna madaktari hata hawakuwa wanaelewa hiyo ni nini, sababu huo wakati hatukuwa na hematologist pale. Kulikuwa na general doctors, wako na general knowledge tu. So unaenda daktari anakwambia ugonjwa kama huu hautafika miaka 16 ama 19. Hizo myths tu na hizo misconception.
Daktari anakwambia atiaje?
Yeah, wanasema tu. Kuna wale wanakwambia tu ati mtu akiwa na huo ugonjwa hauwezi pita miaka 16. Kuna miaka fulani yenye wanajua huwezi pita tu. It's something that has just been said that ukiwa na sickle cell there is an age huwezi pita, you die.
True Story.
Ulipata kusikia hilo?
Nilisikia, niliambiwa nikiwa hospitalini na nikiwa counseling pia shuleni.
Uliambiwa? Ya Rabbi.
Hawakuwa na sugarcoat.
Wacha mchezo.
Sidhani. Walikuwa wanakuambia tu point blank tu, unaweza fariki ukifika umri fulani, miaka 16. Ukipita 16 maybe 19 sasa. Wanaweka kitu kama notion kwa kichwa yako, sasa unajua tu wewe hauna wakati wa kutosha. Hao ni watu wakubwa wanakuambia, na wewe ni mtoto, uelewi vitu vingi sana.
Hauna wakati mwingi duniani.
Sasa nikitoka shuleni, wakati tulifunga mara ya kwanza, nikaenda nyumbani nikamwambia mama. Tulifungua, alikuja na mimi, alienda na mimi shuleni. Kaenda kugombana huko. Akasema hizi ni vitu gani mnaambia mtoto? Enda kugombana shuleni na pia akaenda hospitalini to the specific doctor mwenye alikuwa ananiambia. Akaniambia unaona sasa reason ilikuwa inafanya na kuficha na kukosa kukuambia. Sio kila mtu ni mzuri huku nje. Alikuwa ananiambia wewe huwezi kufa as long as unatumia madawa vile ambavyo tumekwambia, wewe huwezi kufa. Though you could see she's in pain, but alikuwa na kuencourage tu. As much as taking care of a person with sickle cell ni expensive sana, it's expensive, but I think she was managing. Kama saa hizi
Naam.
mtu kama mimi ni naweza tumia karibu maybe over 100,000 per month kama ni naenda hospitalini, kama ni kwenda hospitalini kununua madawa, saa hizi zimeadimika, ziko scarce. Sasa lazima nihakikishe niko na madawa, na moja saa hizi inauzwa around 50 to 85 shillings, na kuna type tatu, zote zina range within that amount, and you need to take once a day. Sometimes doctors, they increase the dose, it becomes more expensive.
And then kuna ule wakati unaenda tu hospitali wanakwambia hauna damu, inafaa uongezewe. That one also is another cost. You have to be admitted, uwekwe kwa private wing ndio usishikwe na germs ama uchafu, and then unawekewa damu. Within a week you've spent around 80,000 in a hospital. Not a private hospital, KNH yetu tu hapo. Yeah.
Uhusiano wako na babako ukoje ama umekuwaje?
Alifariki.
Oh, pole.
Hayuko. Lakini uhusiano wangu na yeye kabla afariki tulikuwa karibu tu, sababu aliwacha kazini huko Nairobi akaja nyumbani, akafungua biashara kule ndio aanze kuwe karibu na mimi wakati niko mgonjwa.
Pole. Mm. Mm.
So kuna wakati mwingine yeye ndiye alikuwa ananipeleka hospitali tu yeye mwenyewe. Mama anabaki nyumbani akishughulikia wadogo wangu.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa ananipeleka hospitalini, yeye ndiye alikuwa na medical records zangu zote.
Mm.
Alafu ni kama alikuwa anaelewa zaidi kuliko hata mama ni nini inafaa ifanyike wakati upi.
Mm.
Yeah. Sasa yeye amefariki tu 2021, alikuwa na cancer.
Pole, pole. Alipatikana na saratani. Da, pole.
Iligundulika late.
Stage 4. Tupe taswira kamili ya ile hali, baba amepatikana yuko na saratani na wewe uko hapa na sickle cell anemia. Hiyo familia ilikuwaje? Hiyo nyumba ikoje? Mama atamsaidia nani kwa wakati upi? Nani mwingine analeta mkono wake kusaidia?
Niliondoka nikaenda kwa shosh kule Vihiga, huko ni kwa kina mama.
Ukaenda wapi? Kwa nyanyako. Mbona ulitoka we?
Nilienda huko, anti yangu alikuwa huko.
Mm.
Sababu nili notice dada alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa na ile zeal ya kutaka kuvumilia ili mimi nishughulikiwe.
Mm.
Na nikaona hapa hatutawezana.
Mm-hmm.
Na alikuwa amegonjeka sana mpaka ameisha kabisa. Alikuwa amekonda. Alikuwa anakaa kama vile alikuwa nikimjua.
Mm.
So mimi nikaondoka nikaenda Vihiga kwa my grandma. Sasa huko mimi nilikuwa najishughulikia, auntie yangu alikuwa ananishughulikia na shosh sometimes.
Mm.
And then kulikuwa na Vihiga referral hapo tu karibu.
Mm.
Nikiwa mgonjwa, just ilikuwa 50 bob tu kwa pikipiki mpaka hospitali. Naenda tu hapo.
Mm. Ukasema wacha umwache mama nyumbani na baba, at least mama amshughulikie baba. Aligonjeka kwa muda gani kabla ya kuaga?
Miaka 2.
Miaka 2. Huo ni muda mrefu, wajua. Hicho ni kipindi kirefu.
Alikuwa anaumia.
Alikuwa anaumia. Pole. Pole. Unakumbuka lini haswa ukisema alikuwa anaumia?
Kuna wakati nilikuwa niko na yeye hospitalini.
Mm-hmm.
Alikuwa wakati mwingine anaweza lia kama mtoto mdogo tu, kama hajapatiwa zile dawa zake, and then akakuwa addicted kwa painkillers. Sasa bila hizo hawezi function hata kidogo.
Alipatikana saratani gani?
Gastroesophageal cancer.
Gastroesophageal.
Hiyo iko huku kwa tumbo. Hakuwa anakula hata, alikuwa anakula na tube. Sababu akila na normally ilikuwa inakwama mahali, sababu hiyo saratani ilikuwa imeshika mpaka kwa nini? Mahali chakula kinapitia huku juu.
Mm. Na yeye alipoanza kuumia alikuwa hajui kama ni saratani. Alipoanza kuugua labda.
Alifanyiwa diagnosis and then wakamwambia ako nayo.
Mm. Okay.
Wakamwambia aanze treatment.
Mm-hmm.
So the moment anaanza treatment ndio sasa inaanza kukua worse.
Mm. Mm.
Wakati alianza kusikia uchungu, like anakula nasikia ni kama kimekataa kuenda.
Mm.
Kaenda hospitalini. Alikuwa anameza meza madawa, anapelekwa, anaenda hospitali hapo ni district, wanampatia normal medication tu, hawakuwa wanajua ni hiyo. Sasa ndio kuna oncologist akamwambia aende kupima, akaenda Eldoret. Hapo ndio sasa waligundua kuna saratani. Miaka 2 ndio akafariki.
Miaka 2 ndio akafariki. Kwa hiyo kwa miaka 2 mama alikuwa anamuuguza saratani.
Yeah, mama alikuwa anamuuguza hiyo miaka 2.
Da, Mwenyezi Mungu amtie nguvu. Da.
Nilienda therapy kwanza after baba amefariki.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Okay.